Mimi mwananchi.
Mwananchi kindakindaki, mnalinga na Fiston Kalala Mayele. Ni sahihi Mayele kumweka daraja moja na Moses Phiri?
Ah, sio sahihi kabisa.
Haikuingia akilini.
Kabisa, yani mbingu na ardhi. Sio sahihi kabisa.
Mbingu na ardhi ukiwa na maana ipi? Wote wanacheza ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara na wote wanatupia kweli kweli.
Ah, uwezo. Mayele ni fighter hata kama anakaa namba ngapi, lakini ni fighter. Na anapokuwepo Mayele, mabeki wenyewe, si unakumbuka hata msimu uliopita waliunga umoja wa mabeki kabisa kumzuia Mayele. Timu zote ziliungana ili tu asishike asipate kiatu. Mpaka akawa na hapa mafuadi wao wa mchongo wana hapa magoli ya bure wanafunga na shangilia. Mtu anafungwa yeye anashangilia ile ya mpira. Lakini Mayele mimi nakwambia seriously, kwa level yangu ya mpira niloucheza, nilojifunza, unaona? Nilojifunza na nilocheza na nilioona kwa kuona, kujifunza kwa kuona katika kale yangu ya mpira Tanzania, Mayele ni striker hatari
Tuwe tukasema ndani ya miaka hii ya karibuni Tanzania imemshuhudia striker aina Mayele.
kabisa, mimi binafsi kabisa. Mara mwisho mimi kushuhudia mpira nilikuwa nimempa hii nafasi nani huyu Kagere. Kagere mimi mshabiki wa Yanga, lakini nilikuwa nasema Tanzania mfungaji hatari alikuwa Kagere. Misimu yote miwili mitatu kabla hajaja Mayele. Lakini hakika nakwambia tangu amekuja Mayele nimefuta kabisa alama na nyayo na kivuli cha Kagere. Huyu jamani hatari. Huyu ni jamani hatari.
Na bwana mwananchi anakwambia mwananchi anakwambia kwamba kwa miaka karibuni alimshuhudia Kagere, lakini baada ya kuja Mayele akabadili mawazo.
Huyu ni striker. Huyu ni striker.
Pengine Tanzania haijawahi kushuhudia striker aina ya Mayele. Umekuwa na Makambo wakati ule, Makambo wa moto, Makambo yule tumweke na Mayele huyu, wanakaa kwenye daraja moja.
Ndio. Mayele ni toto, yani huyu ni toto striker. Anarudi chini, anaenda pembeni, anaenda kulia, anakaa kati, anasimama, anarudi, anaomba mpira, anakimbia, anapiga. Yaani ana kila kitu. Yaani huyu sio tu lone striker kama Giroud. Huyu anaweza akaenda kulia, akaenda kushoto, anarudi deep, anaenda, anapiga chenga, anapiga vichwa, anapiga miguu yote. Yaani kwa binafsi aisia ni noma.
Sasa tunavyosema hatuwezi kumlinganisha Mayele na Moses Phiri ikiwa wote wana zaidi ya goli 10 kwa hivi sasa. Wana goli 10 na kuendelea. Ni sahihi kumweka Phiri mbele ya Mayele kwa performance ambazo wanazionyesha ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara?
Unajua nikwambie kitu. Hao wanatafuta excuse tu. Unaona? Yaani wabongo walivyo. Hata leo hapa tunaweza kulalamika mtaani hapa tunasumbuliwa na kibaka panyarodi. Siku akikamatwa hapa akiwa anapigwa, watu wote wajifana muone huruma. Aya, mwacheni, mwacheni. Ndio wabongo ndivyo walivyo, masnichi siku zote. Point yangu ni kwamba wao ndio walikuwa wanamfananisha na Mayele, sio sisi. Mayele yeye ndio anafananishwa na watu. Si unanielewa?
Ndio.
Wao ndio walikuwa wanashindanisha Mayele, akifunga naye yeye kafunga. Yaani Mayele yeye anatimiza jukumu lake. Wao wanamfananisha, wanamshindanisha. Tangu mwaka jana bro. Sio tulikuwa wote hapa na tulikuwa tunaangalia mpira. Wao wamejiunga kushindana, lakini Mayele anatimiza wajibu wake kwenye timu yake. Basi Mayele hajawahi kuja kushindana na mtu. Na ndio maana penalti apigi. Anaikataa kabisa, wanamlazimisha piga. Lakini kama angekuwa na shida ya kufunga magoli, angekuwa kama Ronaldo Cristiano. Akipata penalti anakimbilia hata akiwa kule. No! Kwani Ronaldo hajawahi kukosa penalti? Ronaldo hajawahi kukosa penalti na siku zote anaiomba.
Wadau wanalalamika hapa kwamba apige penati kwa sababu hajui kupiga penati.
Ronaldo hajawahi kukosa penalti na azifati. Messi hajawahi kukosa penalti na apigi.
Kombe la dunia hili Messi amekosa penati.
Ni sawa. Ni sawa.
Sasa naomba mtueleze. Naomba mtueleze kwa mpaka hivi sasa tutulie kidogo. Kwa mpaka hivi sasa mbio za ufungaji bora ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, nani tunampa nafasi kubwa ndani ya mbio za ufungaji bora ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa, vita inayoendelea, nani tunampa nafasi kubwa ya kuchukua kiatu?
Nini? Inategemea, maana yake ujue sometimes mchezaji kuna ups and down. Inawezekana akakosa ufungaji bora, lakini bado ni striker wangu bora Tanzania kwenye ligi kuu. Na kufunga kwani yule alofunga mwaka jana yuko wapi? Nikuulize.
Watu wanaangalia consistency. Uwezo ukafunga leo 20, kesho kutwa ukafunga 5 msimu unaokuja. Wewe mfungaji? Kwa hiyo mimi nazungumzia ubora, haijalishi atashika kiatu au ashiki kiatu. Sio, unaelewa?
Lakini kwa ubora hujaona kama Mayele.
Sijaona bro, sijaona.
Hiyo haina mjadala.
Haina mjadala. Anaibisha abisha, maana yake tuna usimba na Uyanga hapa. Yaani sasa na leo mimi nikikwambia simkubali Chama, mimi nitakuwa sio mtu wa mpira, eti kwa sababu mimi ni Yanga. Mimi naongelea mpira in general. Nimekwambia hapa before, mimi striker wangu bora kabla hajaja Mayele alikuwa Kagere.
Sasa tubaki hapo.
Mimi ni Yanga. Leo tangu amekuja Mayele, nimefuta footprint ya Kagere, huyu ndio top.
Tubaki hapo.
Anayepinga pinge, mimi maoni yangu haya.
Tubaki hapo. Sasa mwana Simba, mwananchi amekubali hapa kwamba Kagere wakati akiwa Simba yeye alikuwa typically anamkubali Kagere na Kagere alikuwa wa moto kweli kweli. Sasa naomba tumuweke Kagere yule na Mayele huyu kwa ufungaji, nani hatari? Tuanze na mwana Simba. Yaani tumchukue Kagere yule, performance ya Kagere yule na performance ya Mayele huyu
Kila mmoja na zama zake na wakati wake. Kwa sasa hivi nikichukulia kipindi yuko Kagere anafungaji na Mayele, Kagere alikuwa mbele kwa sababu Kagere ameshachukua mfungaji bora mara mbili ligi kuu ya Tanzania. Unaona? Ndio maana tunamsemea Kagere, lazima tumuone bora kwa sababu ameshachukua mfungaji bora mara ngapi? Mara mbili kwenye ligi kuu ya Tanzania. Na sasa hivi huyu Mayele anapambana, yeye hawezi kuchukua nini? Tunzo ya mfungaji bora kwenye ligi ya Tanzania. Na yeye mwenyewe sio peke yake, hizi kwa mzunguko ni wa pili. Yeye anaongoza kwa goli 3 mbele yupo sawa. Kwamba hajamaliza.
bado.
Bado hajamaliza. Moses Phiri mechi mbili hajafunga, lakini na imani kama kocha atatulia naye vizuri, atampa kwenye position akacheza namba 9, akamuingiza bali kidogo kidogo, atamkuta tu. Alishaachwa goli 2 akamkuta akawa sawa. Leo kamwacha goli 3. Hiyo bado ligi bado. Sawa, lakini Kagere na Mayele, Kagere alikuwa ni mashine. Kagere ni mashine alikuwa.
Yes, bwana mwana Simba anatuambia hivyo. Kagere ile ilikuwa mashine kweli kweli. Mwananchi, mwana Simba hapa ametuwekea takwimu za Kagere kwamba Kagere tayari alisha prove amechukua kiatu cha ufungaji bora mara mbili kwenye ligi. Kumlinganisha na Mayele huyu, yeye bado anamweka Kagere mbele. Binafsi kwa mtazamo wako, kwa namna walivyo na hatari ya wachezaji, Kagere yule na Mayele huyu, nani unaenda naye?
Unajua mimi nimeongea vizuri hapo mwanzoni. Huyu yani yule mchezaji wa Simba, yule alikuwa ni lone striker kama Jirudi. Kagere hata kupiga chenga mabeki wawili hawezi. Yeye anakaa golini anakufunga kivyovyote. Kama Chicharito, kama unamkumbuka wa Man U. Hata mimi ninapomzungumzia Mayele nimesema ni finest footballer forward Tanzania.
Kwa hiyo nani unamweka mbele
Bora ni Mayele mpaka sasa hivi kwangu mimi, maoni yangu mimi.
sasa hivi? Kwa hiyo Mayele tusimhukumu kwa kukosa kiatu.
Sio yani unajua nikwambie kitu. Unaweza kawa mfungaji mzuri lakini sio bora. Bora ni consistency. Nimekwambia wewe, dogo aliochukua kiatu mwaka jana yuko wapi?
George Mpole yuko FC Lupopo hivi sasa.
Alikuwa anatoa magoli hivi kabisa ili afunge ampite Mayele. Tulikuwepo wote hapa. Mtu ana beki wanaunga kabisa umoja kumzuia Mayele asifunge, lakini tumpe Mpole ili achukue.
Bwana, huu mjadala mimi naomba niwaachie wenyewe hapa waendelee nao. Muafaka tumejaribu kuufikia. Wewe utatueleza hapo kwenye uwanja wetu wa comments, kati ya hawa ambao tumewaangazia hapa, yupi unaenda naye, yupi unampa nafasi kubwa. Lakini kujuze tu kwamba nyota anayekipiga ndani ya Simba Moses Phiri, nakumbuka mara ya mwisho nafanya naye mazungumzo, aliwahi kunieleza kwamba nafasi zote ndani ya uwanja alishazitumikia kasoro golikipa tu, lakini nafasi zote zilizosalia uwanjani ameshacheza akiwa timu tofauti tofauti. Na Mayele mara mwisho kufanya naye mahojiano ndani ya Tunisia, Young Africans wakirudi na furaha nchini, yeye aliwahi kunieleza kwamba jambo ambalo mpaka leo hii linamuuma kwelikweli ni kukosa kiatu cha ligi kuu soka Tanzania bara, ufungaji bora msimu uliomalizika. Alipambana kwelikweli, lakini hivi sasa anaona ni wakati wake kurejesha furaha yake. Na afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe anasisitiza kwelikweli wananchi waendelee kumpigia kula ndani ya tuzo za mchezaji bora wa Kikongomani, tuzo za LLF ndani ya Kongo. Ulikuwa nami Super Diego Jackie Kivoice nyuma ya kamera. Asante sana. Mjadala sasa uendelee off mic.